Mstahiki Meya, niliwahi kuambia kwamba sasa halmashauri ya Temeke inatakiwa ianze kuwa na mikakati ya kibiashara. Leo jengo hili limejengwa kwa bilioni 2 na karibu milioni 400. Mkianza kodi za shilingi 20,000 kwa sababu ni serikali, mtawapa nafasi madalali wawaibie zaidi watu. Na ndio maana tumesema kodi ni 300,000 kwa uwazi, ni 200,000 kwa uwazi, pamoja na kodi zingine ambazo zimeorodheshwa. Dar es Salaam tuna masoko mazuri kabisa 103. Lakini katika masoko 103 tuna soko mojawapo la Magomeni limetengenezwa kwa zaidi ya bilioni 6, ila kwa mwaka mmoja linazalisha milioni 41. Yamekaribishwa madalali yanayomanga hela hapo, halafu serikali haipati pesa. Kuna soko jingine pale lilikuwa linaitwa Mabibo, kwa miaka yote zaidi ya milioni 900 zinazokusanywa hazijawahi ingia serikalini. Kwa naendelea kusisitiza kwenye maeneo kama haya, tufanyane utani wowote mnaotaka, lakini kamwe msije mkapeleka kidole kwenye jicho la dola. Kitakachotokea ni kitu cha tofauti sana. Kwa na ninyi ndugu zangu wana Mbagala, naomba niwaambie mambo yanasukumwa kwa rais kwa pamoja, kwa nguvu za pamoja. Baada ya hapo, hii Mbagala haitakuwa maskani ya watu wa hovyo, pataendelea kuwa maskani pa watu wastaarabu na maskani pa watu wanaohitaji maendeleo. Kwa hiyo nimewaambia wenzangu hawa, ni muhimu tufikirie kujenga tena soko kubwa kama lile soko la Kariakoo, ili upande huu nao uwe na soko kubwa la kimataifa. Mbagala hoye! Kwa hiyo tumepanga kwamba masoko yote lazima tuyaboreshe, na tumepanga kuanza kuweka uwekezaji huo, na Mheshimiwa Rais ameridhia. Kwa hiyo natangaza rasmi kwamba utaratibu huo ambao mkuu wa wilaya umeniambia hapa pamoja na wataalamu wote, sasa mzindue soko lile, soko lile liendelee kufanya kazi, na tujipe muda usiozidi mwezi mmoja, kwamba baada ya mwezi mmoja ambaye atakuwa hajafungua pale hayuko serious kufanya biashara.
Sehemu ya mwendokasi isifanywe biashara. Tumefanya mashauriano na viongozi wenu, wameelekeza wapi mnapaswa kwenda. Tumeshauriana mara 4 mara 5, nilikuja kwenu kwa upole sana. Sasa naomba niwaambie, upole mi basi umekwisha. Kama mashauriano tulishafanya, kama ya orodha nani anapaswa kwenda wapi tayari, kwa sababu gari likikosea pale likikuua, mtamlaumu mkuu wa wilaya. Sasa mimi sisubiri na kuondoa kwanza wewe kabla hujafa. Kama kifo unakipenda nenda nyumbani. Inatangaza kuanzia leo, mkitoka pale msirudi. Ukirudi litakalo kukuta lako na usifike kwangu. Namna ya kushughulika nawe ninayo. Ni hilo tu. Sababu nimechoka. Nimewabembeleza sana, tumeshauriana sana, mnakwenda kule pembeni. Lakini pili, kuna wale migambo wakiwa askari pale, watu mnajificha na vile vizimba vyenu. Migambo akitoka mnakuja kuweka barabarani. Na waambieni ondokeni. Ondokeni kwa sababu sehemu ya kwenda viongozi wenu tayari walikwisha kuwapanga.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi wetu ulikuwa chini ya mwajiri au mwenye mkataba ni mkurugenzi wa manispaa, lakini pia fedha tulipata ufadhili wa wenzetu wa Benki ya Dunia na ulitekelezwa na mkandarasi Group 6 International wa Dar es Salaam chini ya usimamizi wa mhandisi Consult na with association na Luptan Consult, wote wa Dar es Salaam. Thamani ya mradi wetu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni bilioni 2.48 bila VAT. Hali ya utekelezaji kwa sasa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jengo letu au soko letu limekamilika kwa 100% tokea tarehe 30 Juni 2023. Lengo kuu la mradi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ilikuwa ni kuboresha miundombinu ya soko, kuongeza idadi ya wafanyabiashara na kuongeza mapato ya halmashauri kutoka kwa wafanyabiashara 208 wa awali mpaka kufikia wafanyabiashara 500.